Mwokozi Yesu anipenda mimi. Ifika mbele, nyosha mkono wako. Na wewe unayetusikiliza kwa njia ya YouTube, tusamee, kulitokea hitilafu ya umeme na ndio maana uliona tumekatika ghafla hewani, lakini sasa tunamshukuru Mungu tumeungana tena. Kama ndani mwako hapo unapotusikiliza umegundua kabisa Yesu hajakupanda, wewe ni mwana, na kazi ya Yesu anapanda wana punda wake. Wewe ni punda wa Yesu. Yesu yuko tayari kukupanda, anasema ana haja na wewe, lakini umegundua umemzuilia Yesu, na ndio maana unapita katika hali ngumu. Hapo ulipo, nyanyua mkono wako wa kulia na mkono wako wa kushoto uweke kifuani kwako. Nifuatishe maneno haya. Naomba wahudumu tusogee. Wachungaji, tusogee tuwahudumie watu. Sema: Baba, katika jina la Yesu, mimi ni mwanapunda wako. Ulipokuwa na haja nami Yesu, niliuzuia moyo wangu, lakini leo hii nimetambua vitu vyangu vingi vimekwama kwa sababu tu ya kutokukubeba wewe. Nimebeba watu badala ya wewe. Nimebeba watu kwenye moyo wangu badala ya wewe. Nimebeba hasira badala ya wewe. Ninaomba toba katika jina la Yesu. Ninaomba toba katika jina la Yesu. Ee Mungu, ondoa kila kizuizi kilichonizuia usikae juu yangu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na ufungua moyo wangu, ingia ndani mwangu sasa, kwa jina la Yesu aliye hai. Weka mikono yako kifuani. Baba, katika jina la Yesu, watoto wako hawa wamesimama mbele ya madhabahu yako. Unajua kabisa mapito na mahali walipopitia. Unafahamu mahali walipokuacha, ulipowaita njoo kwangu, nina haja nawe, walikuzuia. Wengine walikuzuia ulipohitaji mali kwao, wengine walikuzuia ulipohitaji uchumi kwao, wengine walikuzuia ulipohitaji huduma kwao, lakini leo wametambua kutokuwa na wewe, wameingia hasara. Wanaomba rehema na toba kwako. Bwana, ninaomba ruhusu nguvu yako upya tena. Ondoa kila vizuizi vilivyokuwa vimewafungia kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu aliye hai. Hizo roho zilizokaa kwenye migongo yao zimemnyima Yesu kupata nafasi, tunaziondoa kwa damu ya Yesu, tunaziondoa kwa damu ya Yesu, tunaziondoa kwa damu ya Yesu, tunaziondoa kwa damu ya Yesu. Na achilia damu ya Yesu ndani yako katika jina la Yesu aliye hai, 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 katika jina la Yesu aliye hai. Hizo roho zilizokufunga toka kwa jina la Yesu, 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 toka, toka, toka kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, ninaomba rehema na toba kwako. Achilia neema yako ndani yao Bwana. Achilia neema ndani yako e Bwana. Achilia neema yako ndani yao e Bwana. Achilia neema yako ndani yao e Bwana. Ondoa kila vifungo, ondoa kila kamba, ondoa kila minyororo, ondoa kila giza, ondoa kila mikataba kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu aliye hai. Mungu, naachilia nguvu mpya ndani mwao. Warudie tena e Bwana. Wasamehe tena e Bwana. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Achilia ufunguo wako ndani yao. Achilia nguvu yako ndani yao. Achilia roho ya kufunguliwa ndani yao. Mapepo na nguvu za giza mliowafunga watu hawa, na waamuru sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ingia ndani mwao. Warudie Bwana Yesu mahali walipokuacha. Rudisha mahusiano yako ndani yao katika jina la Yesu aliye hai. Kila milima iliyokuwa imewakalia sasa iondoke. Sasa iondoke, sasa iondoke, sasa iondoke, sasa iondoke, sasa iondoke, sasa iondoke kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huo mlima uliokuwa nao uondoke kwenye kifua chako kwa damu ya Yesu, Ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu. Haya, roho za mateso mliokalia maisha yake, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwa damu ya Yesu. Funguka, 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 funguka kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Hizo roho zilizokaa ndani yako leo, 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 toka, jivue kwenye kifua chake, toka, jivue kwenye kifua chake, toka, jivue kwenye kifua chake, toka kwa damu ya Yesu. Naachilia nguvu ya Yesu ndani yako. Haya, uliyekaa ndani ya huyu binti na kuamuru sasa, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu, toka, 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 jivue haraka, toka ndani, toka ndani, na mimina moto, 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 toka, toka, moto, moto, moto na Yesu, moto na Yesu. Haya, jivue, jivue haraka, jivue, jivue haraka, jivue, jivue haraka, jivue, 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 toka, toka, toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka, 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 nakupiga kwa mshale wa moto, nakupiga kwa mshale wa moto. Haya, miungu, toka, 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 toka ndani, toka ndani, toka. Sukuma moto, sukuma moto, sukuma, sukuma, sukuma. Haya, uliyeketi kwenye moyo wa binti, ni saa ya kuondoka kwako. Na kupiga kwa moto. Haya, jivue kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Haya, ondoka, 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 toka, toka uliyekamata maisha yake, toka kwa damu ya Yesu, toka uliyeweka kizuizi. Damu ya Yesu, Yesu aje juu yako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Haya, mwachie, mwachie, mwachie haraka, mwachie moto wa damu ya Yesu. Mwachie kwa jina la Yesu, mwachie nguvu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea uzima na afya njema kwa damu ya Yesu. Hiyo nguvu iliyokamata maisha yako naiondoa, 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 naiondoa. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Kamba zilizofunga miguu, toka kwenye kiuno chake, toka haraka na kupiga kwa moto. Pokea uzima, pokea afya. Hebu nisaidie kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, pokea uzima sasa. Tunaiondoa leo kwa moto wa damu ya Yesu. Uwe na uzima. Damu ya Yesu. Moto wa damu ya Yesu. Haya, jivue haraka, toka ndani haraka, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu haraka, ninakupiga uliyekaa ndani. Hebu jiondoe, jiondoe haraka, jiondoe haraka, jiondoe haraka, jiondoe haraka, jiondoe haraka, jiondoe haraka. Na mimina mafuta moto, na mimina mafuta moto, na mimina mafuta moto. Roho zote za uharibifu zilizokaa ndani nawapiga kwa damu ya Yesu. Haya, jivue, jivue, jivue haraka, jivue, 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 achia maisha yake, achia kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Kutokea kwenye kiuno kupanda kwenye mgongo hivi. Naomba uje. Yuko huko. Kuna mtu ana maumivu kwenye mguu wake wa kushoto pale katikati chini, ukikaa unaona kama kuna kitu kinakuchoma hivi. Ni nani? Joram yuko wapi? Ni mguu wapi? Hebu nishikie huo mguu. Naomba nyosha mkono, nyosha mkono wako hata kama huna nguvu. Uliye na nguvu ya kusimama, una afya, unaweza kusimama. Sema Baba, katika jina la Yesu, hizo sindano za kichawi walizozielekeza, naomba tuombe na mimi, walizozielekeza kwenye mguu wa huyo dada, tunachomoa hiyo sindano, tunaichomoa. Achilia moto kwenye huo mguu. Kuna mwingine ambaye anasumbuliwa na kitu kama hicho kwenye mguu. Kumbe tuko wengi. Naomba waombaji wengine tuongezeke hapo. Elias njoo. Njoo. Nyosha mguu wako mama. Unaokusumbua. Mayuru njoo. Waachie hao. Njoo shughulika na wewe. Shika mguu huyo mama. Mimina moyo wako kwa Yesu, hizo sindano zinaondoka. Usione ni kitu cha kawaida. Shika mguu huyo mama. Naomba niruhusu. Sema, ee Bwana Yesu, sindano walizoziachilia kwenye nyayo za miguu yao, tunaomba leo Bwana waondolee hizo sindano na hayo maumivu yaliyo kwenye nyayo zao. Kuanzia sasa tunaachilia damu ya Yesu kwenye hii sakafu waliposimama, tunaiachilia damu ya Yesu kwenye hizo nyayo, hizo sindano tunazichoma kwa moto, kwa moto. Haya, naachilia sindano ya Roho Mtakatifu. Haya, chomoka, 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 chomoka. Moja, mbili, tatu, toka. Haya, chomoka, chomoka, chomoka sindano, chomoka. Nishike mguu, nishike mguu. Hii sindano iliyokaa kwenye mguu iondoke kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Moto la Yesu, moto la Yesu.
Kwa moto, kwa moto la, kwa moto la, kila
Hiyo sindano moja, mbili. Hiyo sindano naitoa, naitoa, naichomoa, naichomoa. Haya, ondoka, ondoka, toka, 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 toka kwenye mguu. Hebu nishikie mguu. Toka, toka, toka. Nguvu ya giza, uchawi uliokaa kwenye miguu, ninapiga kwa damu ya Yesu, nachomoa, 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 na mimi na moto, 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 moto, moto damu ya Yesu. Hebu omba. Waombaji hatupo hili kanisa jamani, waombaji hatupo kweli?
Chomoka, chomoka, kila uovu, chomoka, chomoka, chomoka kwa damu ya Yesu. Nguvu zote, uovu wote,
Kwenye mguu. Leo mwisho haya maumivu nayapiga na kuondoa kwa damu ya Yesu. Haya, aga uliyekamata mguu, jivue, jivue haraka, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu. Jivue, jivue, jivue kwenye mguu, jivue, jivue haraka, jivue, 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 jivue kwa mguu, jivue, jivue, jivue kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Haya, aga, aga, aga kwenye mguu. 1, 2, 3, moto. Haya, chomoka, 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 chomoka haraka, chomoka, moto, toka. Damu ya Yesu ikuweke huru. Wapi mguu umefunga? Nyuka. Mguu. Yesu. Nimechanganya damu kwenye mwili huu. Damu yake inena kwa wewe. Damu yake iliyokalia maisha. Miguu yote iliyokalia maisha. Ondoa hiyo maumivu inayotoka kwenye kiuno mpaka kwenye mguu. Na achilia upanga wa moto. Hayo maumivu. 1, 2, 3, 4, anza kuondoka kwa moto wa damu Yesu. Naachilia moto toka kwenye kiuno chako uliyefunga hiyo kamba, na ikata leo kwa damu ya Yesu. Haya, toka, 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 toka haraka, toka haraka, achia mguu, toka, achia mguu, toka, achia mguu, toka, achia mguu. Kwa damu ya Yesu uwe huru. Yesu akufungue kwa damu ya Yesu. Leo mlioshikilia maisha ya dada lazima mjivue. Nimewaona ni saa yenu ya kuondoka. Mmekaa miaka miwili mingi kwenye mwili wake, na mimina mafuta ya moto leo na watenga naye hiyo madhabahu mliyomkalisha, hicho kiti mlichomkalisha, namuondoa, namuondoa kwenye hicho kiti kwa moto wa damu Yesu, kwa moto wa damu Yesu. Achia mikono yake mliofunga, achia, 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 achia leo. Moto, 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 moto. Aga, toka, toka, achia, toka, achia mikono yake, awe huru. Na miguu mlioifunga, tunafungua kamba zote mlizofunga kwenye mguu kwa moto wa damu Yesu, awe huru. Nishikie mikono, nishikie mikono, achia, shughulika na mikono yako. Shika mikono. Funika macho. Funika. Roka. Roko saka. Robo saka niko. Rika.
Get up. Get up. Bwana Yesu, huyu ni mtoto wako. Huyu ni mtoto wako na ni mtumishi wako. Chochote kilichofungiwa kwenye kiuno chake, ninatuma damu yako Yesu. Muondolee hayo maumivu. Muondolee hayo maumivu. Muondolee hiyo shida iliyo kwenye kiuno chake. Kwa damu ya Yesu. Inama, bado inama. Inama. Shika kiuno chake. Shika kiuno, shika kiuno. Damu ya Yesu. Haya. Toka uliyekaa kwenye kiuno cha huyu mama. 1, 2, 3. Na kuamuru kwa moto wa damu ya Yesu. Jivue. Toka. Namimina damu ya Yesu, namimina damu ya Yesu, namimina damu ya Yesu, namimina damu ya Yesu. Haya maumivu toka kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa. Awe mzima. Shika kiuno chake. Miungu mliopanda mbegu kwenye kiuno cha huyu dada, na waamuru sasa, achie hicho kiuno leo hii. Toka! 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 Toka kwenye kiuno! Toka! Naachilia moto kwenye hicho kiuno. Hizo pingili zilizoachana nazirudisha mahali pake. Kwa moto wa damu Yesu. Rudi mahali pake. Uliyekaa ndani ya mwili huu na kuamuru sasa, ni zamu yako kuondoka na kuachia kiuno chake. 1, 2, 3, 4. Toka kwa damu ya Yesu. Ondoka katika kwenye kiuno. Ondoka nako piga kwa damu ya Yesu. Jivue. Achia kiuno chake. Uwe mzima kwa damu ya Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa damu yake imba kuna yako ila. Naomba tuwapeleke hao kwenye chumba, tuwapeleke kwenye vyumba kule. Huyu mama bado hajafunguliwa huyo. Bado. Huyu bado hajafunguliwa. Nenda naye kwenye chumba kule. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya Unaumwa au na ndugu yako anaumwa. Na wewe msikilizaji, kama una ndugu anaumwa, unayetutazama kwa YouTube hii, unaweza kuweka mkono wako kwenye kifua kwa niaba ya ndugu yako. Baba, ninalituma neno lako, ninakuomba kabisa jina la Yesu. Watu wako hawa wamekuja kwenye ibada hii, wanaumwa, wengine ndugu zao wanaumwa nyumbani. Naiamini damu yako kuwa ina uwezo wa kutufungua katika vifungo na minyororo ya giza. Baba, iachilie hiyo damu kwenye hivyo vifua, iondoe mateso, iondoe mateso, iondoe mateso kwa moto wa damu ya Yesu. Moto, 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 moto wa damu ya Yesu, moto. Hukumu hiyo miungu iliyokaa ndani ya mwili wa huyo baba, iliyokaa ndani ya mwili wa huyo binti, ninaachilia moto wa damu ya Yesu. Mapepo mliokaa ndani ya maisha yake, ondoka, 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 ondoka kwa damu ya Yesu. Na kupiga kila pango lisilopangwa na baba yangu, naliamuru kuondoka kwa damu ya Yesu. Uwe mzima, uwe mzima, pokea uzima katika jina la Yesu. Hayo mateso koma, na mimina mafuta ya moto wa Roho Mtakatifu yashughulike na hizo madhabahu. Kuna watu wanalota usingizini, wanakula vyakula, na mimina mafuta ya moto wa Roho Mtakatifu kwenye utosi wao, yaingie ndani ya matumbo na kuondoa mikorogo ya vyakula vya kipepo na kichawi kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ya Pasaka inenayo mema katika wiki, ikufungue mama na huo udhaifu, ikufungue baba na hiyo shida, ikufungue baba na huo ugonjwa ulioko tumboni. Wewe ambaye umepangiwa kwenda kufanyiwa operation, ninatuma damu ya Yesu ambayo ndani yake ina udaktari bingwa, iondoe ile kusudi. Badala ya operation, malaika za Bwana wanakwenda kufanya operation sasa. Mimina moyo wako kwa Yesu. Yesu anaenda kukufanyia operation kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Huo uvimbe unaondoka, unaondoka, na uyeyusha, na uyeyusha, na uyeyusha, na uyeyusha kwa damu ya Yesu. Tangazo la operation nalibadilisha kwa damu ya msalaba, halitakuwepo tena mahali palipokaliwa na uharibifu. Tunaondoa roho ya uharibifu, tunapanda roho ya uzima kwa damu ya Yesu. Uwe mzima katika jina la Yesu. Unaweza kuendelea kutufuatilia katika channel yetu ya Saa ya Nuru ya Wokovu, Saa ya Nuru ya Ukombozi. Unaweza kwenda WhatsApp ukatukuta. Na mtazamaji wangu ambaye umetusikiliza, asante kwa kutoa muda wako na sadaka hii ya kutusikiliza. Mungu akubariki, afanye uzima tele ndani yako, na usiache kutufuatilia. Channel yetu Nuru Mwamahonje, unaweza kutukuta pale katika jina la Yesu.